Being a fruitful Christian, kukuwa Mkristo ambaye una matunda, ina maana ya kwamba kutolewa katika foundation mbaya, kuondolewa katika foundation ambayo haina matunda, haina mafanikio, na kupewa msingi wa kufanikiwa na matunda yale ambayo unapokea kuweza kufanikiwa. Kitu kama hii haiko juu kiasi. Oh yes, this one. So kuwa mtu ambao hauna matunda, yaani kuwa mtu ambao hauna Kristo ndani ya maisha yako, ni kumaanisha kwamba you don't have a definite destiny. Maisha yako yanakuwa yako na shida. Now, elewa ya kwamba we all of us are coming from different backgrounds. And your background should not determine your destiny. Pahali ambapo umezaliwa, baba yako na mama yako wanakuwa msingi wako. Maana msingi ni chanzo, ni chibuko, ni mahali ambapo mjengo unaanzia, ni mahali ambapo maisha yako yanaanzia. And so wewe uko kwa sababu baba yako na mama yako walikutana na Mungu akawatumia kuwa msingi wako. Kwa hivyo uko hai ama umezaliwa kwa hiyo mboma kwa sababu mama na baba walikutana. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo hao wanakuwa msingi wako. Na kwa sababu hawa ndio msingi wako, lazima uelewe ili upate kuwa tofauti na upate kuwa na matunda, there is something that you must do. Psalm 11 verses 3. If the foundations be destroyed, what can the righteous do? If the foundations be destroyed, what can the righteous do? Msingi ukiharibiwa, mwenye haki atafanya nini? Ni swali. Ukisoma katika Biblia yako utaona ni swali. Kama umezaliwa, umeokokea pale, ukapata ya kwamba foundation yenu ni mbaya. Kuna foundation ambazo hazisupport ndoa, ndoa hazithrivingi. Kuna foundation ambazo hazikubalingi mtu kufanikiwa. Na unapata hata mtu akisoma bado kuna vile tu hiyo kitu itamleta chini. Ukiona familia hizo mtu amefanikiwa, anakuanga ina mambo mawili. Either ako na Mungu ama ako na pepo fulani linamsaidia. Maisha huwezi kuishi bila roho, yani there must be a spirit that is backing you. Either God or the devil. And unasikia mtu anaenda kwa waganga, anaenda kuchukua madawa, anachukua majini, Anaanza kujiita mtu wa jicho ya tatu. Unasikia mwingine anaenda majini, amechukua majini. Kama sivyo, mtu yule anaokoka kabisa na anasimama katika foundation ya Mungu na anafanya kile Mungu anasema ndipo aweze kufanikiwa. Kumbuka Yesu anasema in the book of John chapter 15, Yesu anasema, for without me you can do nothing. Bila mimi huwezi lolote. So freedom yako inaanzanga na kumjua Bwana, inaanzanga na kumjua Kristo. Foundation yako inaanzanga. Ukitaka foundation yako ibadilike, ukitaka msingi wako upate kubadilika na maisha yako yapate kwenda vizuri, nasema ya kwamba you must know Christ. Because it is Jesus who gives you power or the capacity to overcome every opposing force that works against the people in your family. In the book of Jeremiah 51 verses 20, Mungu anamwambia Jeremiah, Jeremiah, I will make you, anamwambia kwamba you are my battle axe. Jeremiah chapter 51 verses 20. Mungu anasema, thou art my battle axe and weapons of war, for with thee will I break in pieces the nations, and with thee will I destroy kingdoms, and with thee will I break in pieces the horse and its rider, and with thee will I break in pieces the chariot and its rider. With thee also will I break in pieces man and woman, and with thee will I break in pieces old and young, and with thee will I break in pieces the young man and the maid. I will also break in pieces with thee the shepherd and his flock. Now, ukiangalia hapo Mungu anamwambia Jeremiah, yes, you want to break through, but you must give yourself to me, because it is me who gives you power to overturn every demonic verdict, to destroy every satanic predicament in a family. Unajua kuna mambo ambayo ni ya kiroho na unaweza ukang'ang'ana kufanya mambo kuweza kuondoa familia yenu katika shida, lakini ukapata ya kwamba the more you try, the more things keep on falling. Mambo yanaharibika, unajaribu tena, mambo yanaharibika. Yaani hauwezi ukasimama pasipokuwa na msaada wa Mungu, pasipo Mungu kukushikilia na kukusaidia na kujielewa. Because kama maisha yako lazima yabadilike, jambo la kwanza lazima ujue wewe ni nani katika Kristo. Na jambo la pili, yule aliyo ndani yako, nguvu zake, ambaye ni Mungu. Biblia inasema ninaweza yote ndani ya yeye anitiaye nguvu. Hiyo mashida unaona iko kwenu hauyawezi bila msaada wa Mungu. When God empowers you, you can do unthinkable things. The things that are unthinkable. Mambo ambayo si ya kawaida. Daniel chapter 11 verse 32. Those who know their God. Wewe niangalie kama sinema bila kuandika tu. Those who know their God shall grow strong and do exploits. Those who know their God. Kwa hivyo lazima umjue Mungu. Biblia inasema mjue Mungu sana, ndipo utakapokuwa na amani na utafanikiwa. So kufanikiwa kwetu na kuwa na matunda katika maisha, number one, we must know who we are in God. We are God's children. Sisi ni watoto wa Mungu. God has adopted us in his family through confessing Jesus. Wakati ambapo ulikiri Kristo, Mungu amekufanya mtoto wake. Na kwa sababu ya hiyo, baba yako ako na kila kitu, lakini lazima uelewe who you are in God. And then baada ya kumjua yeye, baada ya kujua wewe ni nani, umjue Mungu sana. Know God the way. Unajua, napendanga tabia ya wadada. Unaona, ukioa mwanamke, kitu ya kwanza anakusomanga, anakusoma kabisa. Nikitaka pesa kwa mzee wangu nafanyanga hivi, naendanga hivi. Kama anajuanga asipokasirika huwezi mpatia pesa, atakaanga, akitaka pesa anakasirika, unatoa pesa. Akijua Ukimheshimu, akikuheshimu tu vizuri, akupikie vizuri, kuna mambo anajua vizuri, nikifanya hii pesa itatoka kwa mzee wangu, hata kama ni mgumu aje. Watu wengine huko nje watasemaga huyo mwanaume ni mgumu, lakini kwa mke wake zinatokanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu mke wake jambo la kwanza alimjua. So lazima na wewe pia umjue Mungu. Na kama za mzee wako hazitokangi, kuna kitu hujajua kwake. Ukimjua tu zitatoka. Labda tu zinatoka tu. Hakutakuwa na maissues. So lazima na wewe kama mtu umeokoka umjue Mungu. Number one, ujue anapenda nini. Ujue vitu za Mungu naweza kuzipata kwa jinsi gani. Because jambo la kwanza tumesema know who you are in God and know God more. Mjue zaidi ndipo upate kufanikiwa. So Mungu anasema atakutumia kama shoka lake la vita. Atakutumia kama shoka lake la vita, na kupitia kwako atavunja laana za umaskini, atavunja laana za magonjwa, atavunja madhabahu za utasa, madhabahu zote ambazo unaona zinakusumbua. Angalia, have you given yourself to God? Have you known God? Have you given yourself to be an altar unto God? Je, umejipeana kuwa madhabahu kwa Mungu? Maana kama hujajipeana kuwa madhabahu kwa Mungu ili Mungu apate kukutumia, utaona ya kwamba vitu za Mungu vitakuwa gumu sana kuweza kuzipata. So baada ya kuwa umeamini Kristo Yesu, lazima ujiulize, sasa kwa sababu nimeokoka na huyu Mungu simuoni na macho, how can I get what belongs to him? Number one, baada ya kuwa umemjua Mungu, nimesema baada ya kuokoka, know who you are in Christ. Number two, know God more. Na baada ya kumjua Mungu, kule kutembea kwako na Mungu ni very important. Your salvation, your walk in your salvation, kule kutembea na Mungu ni very important. Let me tell you something. Salvation, wokovu si kusema nimeokoka peke yake. Wokovu kuna jinsi unabadilisha maisha ya mtu. Kuna jinsi maisha yako yanakuwa transformed. Yaani kutransform ni kumbadilisha kabisa jinsi unavyoongea, jinsi unavyowaza, jinsi unavyofanya mambo yako. Hata kwa kila kitu utaona ya kwamba hata wisdom inaongezeka. Nimesema mara nyingi ya kwamba hakuna mtu anaweza akaokoka hata kama alikuwa mjinga wa kumwaga mate akakosa kupokea hekima ya Mungu. Wakati mmoja tumehubiri pale Kaloleni na kuna kijana kanaitwa Ngondi. Ngondi kalikuwa ni kamtoto ambao familia imekatupa kwa sababu kalikuwa kana ujinga, kana mwaga mate. Lakini baada ya kale ka kijana kuokoka, tukakavalisha manguo, tukakaombea na tukakaanoint. Leo hii kuna church iko pale Kaloleni Social Hall. Iko na bishop anaitwa Patrick. Mpaka wa leo huyo kijana yuko pale. I'm talking over 16 years down the line. Na huyo kijana akili yake ilifunguka. Today he is serving the Lord. He was a reject in his family. Yeye alikuwa ametupwa nje na familia. Alikuwa anamwaga mate, lakini Mungu akaarrest yale mate akaacha kumwagika, na kijana leo ukikutana na yeye amevaa suti, Ngodi ni mtumishi wa Mungu saa hii. Because there is a total transformation that happens with salvation. Wokovu si kusema nimeokoka. Wokovu ni mabadiliko yanayoonekana. Progressively, God delivers your life. In the book of John chapter 8 verse 32, Jesus talking to the Jews who had believed God. Yesu akawaambia, if you continue in my word, if you continue in my word, you shall know the truth, and the truth shall make you free. Deliverance is not an instance. Wokovu unapoingia ndani yako, Mungu anaanza kukutakasa in levels. Mungu anaanza kukukomboa hatua kwa hatua. And then deeper you go into God, the more delivered you become. Maana deliverance ni kukatakata minyororo ya shetani, kuondoa lengo grounds zile shetani anatumia katika maisha yako. So deliverance si kuanguka wakati wa kuombewa, no. That one, hiyo kuanguka inaweza ika happen. But deliverance ni progressively breaking the chains of the enemy by the power or in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo, katika nguvu iliye katika Kristo, ile vifungo vinakatwa, inakatwa polepole, inakatwa polepole. And the more you know God, the more unapokea mwangaza wa neno, na mwangaza wa neno la Mungu inaondoa giza, ina displace giza polepole polepole polepole. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kuna watu ambao wanaenda katika ibada ya ukombozi, anataka tu pastor wewe niombee. No, kile kina displace giza katika moyo wa mtu ni neno la Mungu linapozidi kuingia, na neno la Mungu linazidi kuingia. Neno la Mungu likiingia linakuwa kama taa. Daudi anasema neno lako ni taa ya miguu yangu. So neno la Mungu ni taa, na shetani hawezi kukaa mahali kuna mwangaza, ataondoka tu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So you cannot be a fruitful Christian. Mimi siongei kuhusu I'm not talking about ile pesa unapata ya pata potea. Hapana, huwezi ukapata vitu na vikadumu na wewe wakati ambapo Mungu hayuko upande wako. The more you know God, na the more you know God, the more Mungu anaenda akifungua milango polepole. Anaona uaminifu wako kwa kidogo, anakufungua tena. Anaona uaminifu wako kwa kidogo, anakufungua tena. Biblia inasema asiyekuwa mwaminifu kwa kidogo hawezi kuaminiwa na nyingi. So Mungu anakuja anakupatia kazi ya fedha kidogo. Anaona uaminifu wako kuingia ibada, maombi, vile ulikuwa unaamuka hata bila kazi, anaona umeamuka vizuri, umeenda kazi, umerudi vizuri. Siku ya ibada unatilia maanani. Wakati nafika mshahara umepokea, unalipa fungu la 10, unatoa sadaka, unasaidia maskini, unasapoti nyumba ya Mungu. Sasa Mungu anasema umequalify kwenda kiwango kingine. Anakufungulia mlango, unapata a better job. Ama anakufungua akili, unaanza biashara. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So anakupeleka hiyo kiwango kingine, anaona uaminifu tena, anakutoa hiyo kiwango, maana Mungu hataki akupatie success na apoteze moyo wako. Mungu anataka ile success utapata, the more you become successful physically, the more you go deeper in God. The more you go deeper in God, the more you grow spiritually. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ambapo Mungu anaona uaminifu wako, unalipwa mshahara wa 20,000, unakuwa mwaminifu kwa fungu la 10, unakuwa mwaminifu kwa ibada, kufika ibada, maombi yako, maombi hata kama yameitana kufunga na kuomba, na kazini umefungika, hiyo siku unafunga pamoja na mchungaji wako. Hivyo hivyo, hivyo hivyo Mungu anaona uaminifu wako. Baada ya kuona huo uaminifu, anakupeleka kiwango kingine, hatua kwa hatua, hatua kwa hatua. Biblia inasema we move from strength to strength and from glory to glory. So Mungu anakuinua na kuweka One level of glory, anaona uaminifu. Anakuinua na kupeleka another level of strength. Sema amen. So that is how things go. So Yesu akawaambia, you shall know the truth and the truth shall make you free. Leo hii nataka kuongea kidogo tu kuhusu aina nne ya Wakristo. Aina nne ya watu ambao wanamwamini Yesu. Number one, let's go to the book of Matthew chapter 13. Mathayo mlango wa 13. Yesu alipeana mfano hapo kuhusu mtu alienda kupanda mbegu, na anasema ya kwamba kuna mbegu zilianguka kando ya barabara, zingine kwa shamba zuri, zingine kwa miiba, zingine kwa mawe. So hiyo Yesu akitafsiri, maana baadaye mitume wake walimuuliza Yesu, mbona umeongea kwa mafumbo? Tunaomba utusaidie tuelewe hii mfano yako inamaanisha nini? Yesu akawaambia, mbegu ile ni neno la Mungu, na mchanga au pahali ilianguka ni aina ya moyo, na mpanzi ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. That is Matthew chapter 13 verses, let's begin from verses 18. Yesu anasema, hear ye therefore the parable of the sower. When anyone heareth the word of the kingdom and understandeth it not, mark that part, understandeth it not, then cometh the wicked one and catcheth away that which was sown in his heart. This is he which received seed by the wayside. Hebu tusomee Kiswahili.
Basi nyinyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asilielewe,
Kila mtu alisikiao neno la ufalme asilielewe,
huja yule mwovu
huja yule mwovu
akalinyakua lililopandwa
akalinyakua lile lililopandwa moyoni mwake.
moyoni mwake. Huyo ndiye aliyepandwa karibu na njia.
Huyo ndiye alipandwa karibu na njia. So unaona Yesu anasema kuna wale ambao wanasikia, kusikia anasikia lakini haelewi. Mwambie mwenzako ni jukumu lako kuelewa. Sasa umejiongelea, ni jukumu lako kuelewa. Wewe huoni hata wewe unajidanganya. Mwangalie mwenzako mwambie ni jukumu lako. Ngoja kidogo. Hebu hakikisha umekaa karibu na mtu. Hakikisha kwanza uko na mtu unaweza ongelesha. Hakikisha una mtu unaweza ongelesha. Kuwa karibu na mtu unaweza ongelesha. Mwambie mwenzako ni jukumu lako kusikia na kuelewa neno la Mungu, asije muovu akanyakua neno la Mungu. Praise the Lord. Kwa hivyo hawa wa kwanza namuita casual Christian. Yaani Mkristo ambao anachukulia mambo ya neno la Mungu, ibada, kuingia, I don't have to have a Bible. Si lazima niwe na Biblia, si lazima niandike chochote, si lazima. Unajua tuliandika shuleni si kwa sababu tulikuwa wapumbavu. Tuliandika shuleni kwa sababu ya kurefer kesho. Are you understanding? Tuliandika leo kwa sababu ya mwezi ujao tuwe tunaweza jikumbusha. Number 2, Bible study yetu iwe rahisi masaa yale tuko peke yetu kwa nyumba zetu. Siku ile niliokoka, nashukuru Mungu sana alinisaidia. Mimi siwezi jipiga kifua, ni neema ya Mungu ilinisaidia. Lakini kuna kitu kimoja nataka nikueleze. Wakati niliingia kanisani, Jambo la kwanza nilinunua kalamu na kitabu. Na nikawa every time the pastor is teaching, I'm writing something. I might not write everything, lakini nitaandika mstari mwenye amesema. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na chochote nimeelewa katika ujumbe wake niliandika. Bwana asifiwe. Na by the time niliokoka, maisha ilikuwa imenipeleka peleka. Hizi vibarua nini nini, maisha ilikuwa imenipeleka. But let me tell you something. Ninakumbuka wakati huo nilinunua Biblia ya Kikamba. Kikamba kabisa. Hey. Nikasoma Kikamba ikanishinda. Na nilikuwa nimesoma Kikamba mother tongue. Maisha ilikuwa imenipeleka. Hiyo Biblia nikapatia rafiki yangu alikuwa anaitwa Muthee. Mke wangu anamfahamu. Nikapatia rafiki yangu aliitwa Muthee na alikuwa Muembu. Hata alikuwa anaelewa Kikamba kuniliko. Yaani nilikuwa nimefungwa kichwa kabisa. Kuna wapila unafungangwa shetani na kufunga minyororo. Nikanunua Biblia ya Kiswahili ikanishinda. But let me tell you something. By going to the house of God day after day, watu wangepredict fulani saa 12:30 ikifika ako church. Hata mtu akitaka kuniona angeenda church. Because I was a young man anyway. So asubuhi naenda kazi, lakini jioni lazima ningepita kwa ibada. Na niko na ile notebook yangu naandika, na mpaka wa leo over 25 years ago bado hiyo kitabu ya notebook ile nilianza nayo iko hapa kwa hiyo office. I treasured it. I treasured it. Ni kweli nimepoteza notes zote niliandika shuleni. Hata siwezi kuonyesha moja, niko kitabu moja ya shuleni, lakini hii I've carried it over 25 years down the line. Praise the Lord. Because I purposed in my heart not to be a casual Christian. Sio tu Mkristo tu wa kupitisha muda kwa ibada. I don't want to be a weak Christian. I want to be a strong believer. I want to be a believer that walks by faith and not by sight. So I began to write. I began to write. And let me tell you, by and by, God began to help me. Mimi sikuwa mtu wa kanisa, hata ile mbaya, sikuwa nakanyangaka kanisa. Hata kuhubiriwa, mimi sikuhubiriwa kwa crusade, nilihubiriwa kwa nyumba. Nilikuwa nimeenda kuomba kiberiti, nimeishiwa mpaka hata naomba kiberiti. Kiberiti, nimeenda kumbisha kwa jirani, ta ta ta. Kwa msichana alikuwa ameokoka. Nikapata jamaa pia amemtembelea, wana fellowship na yeye kanisani, lakini baadaye ndio alikuja wakaoana baadaye. So nikapata jamaa ametembelea fianzi wake. Jamaa nilipoomba kiberiti akasema ngoja kidogo, umeokoka? Nikamwambia mimi sijaokoka. Tukaanzana hapo, akanihubiria nikaokokea hapo. And until today I'm born again. What are you talking? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maisha imekupiga mpaka unaomba kiberiti, but after some time, yani mpaka unaomba kiberiti umekosa mpaka hata lugha ya mama ukumbuki, Kiswahili hujui, Kizungu, yani kichwa mpaka akili imeingia kutu, hata uelewi kitu. But by giving myself to God, kama naweza ongea Kizungu ni neema, sema amen. Sema amen. Kutoka hapo Mungu akanisaidia. Nikaanza kuandika kitabu yangu ya kwanza, nikaandika, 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 nikaipublish. Hiyo kitabu moja yangu ya kwanza ilinunulia mimi gari. Na nimeandika na Kizungu. Mtu kitu kutu ilikuwa kwa kichwa mpaka hata Kiswahili na Kikamba inakushinda. Ukaandika Kizungu, Kizungu kitabu. Mwambie mwenzako kuna Mungu mbinguni. Mwambie mwenzako kuna Mungu mbinguni. Yaani imagine mtu mwenye kutu imekula akili mpaka Kikamba imepotea. Now you can write a book. Nikaandika kitabu ikaninunulia gari. What are you saying? Wewe unasema nini wewe? Yaani Baadaye nikaandika ya pili, baadaye nikaandika ya tatu. Niko na vitabu 6 kwa neema ya Mungu. Sema amen. Saa hiyo ukienda kwa inaitwa nini? Ukienda kwa Amazon Kindle, Google vitabu zangu, utazinunua na dola. Utazinunua na utanilipa. Kwa sababu hata hutakuwa unajua kama ni mimi. Bwana asifiwe sana. That is why nimekwambia hakuna mjinga yeyote akujaye kwa Mungu akambaki akiwa mjinga. Lazima utaerefuka. Sema amen. Sema amen. Na hizo baadaye nimeandika, nimejirudisha, nikaenda shule, nikasoma university, nikagraduate vizuri. Mtu mwenye kichwa ilikuwa na kutu, kikamba hakuna. Sasa niko na certificate ya university, ati nimegraduate. My friend, Yesu ni mwema. Sema amen. Sema Yesu anaweza. Sema Yesu anaweza. Hebu inua mikono yako, sema ninakataa kuwa casual Christian. Sema I refuse to be a casual Christian in the name of Jesus. So Yesu anasema ya kwamba huyu anasikia neno, lakini baada ya kusikia haelewi. Haelewi. So lazima wewe mwenyewe uamue kuelewa. Useme ya kwamba nakataa kutafuna mbigiji pastor akihubiri. Nakataa kufikiria mambo ya kupika jioni nikiwa kwa ibada. Uko hapa bado nafikiria vile utaenda kukula lunch. Na tuko service. Sema amen. Give yourself. That's why the Bible says, give yourself wholly. Give yourself wholly unto God. And let me tell you, He will take care of all your cares in the name of Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. So this kind of people, they are present physically, but not necessarily spiritually engaged. I gave an acronym of care. Nikasema, for you to succeed as a Christian, hebu andika the word care. C-A-R-E. Care. C-A-R-E. I just want to give you the acronym of care. Care inamaanisha, C inamaanisha committed. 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 You are committed. And then A inamaanisha available. R inamaanisha responsive or responsible. And E means engaged. So you are committed, available, responsive to the message, and engaged. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukitaka kufanikiwa, chukua hayo maneno. Jiulize swali, am I committed? Then I'm a committed member of ATG Kahawa West. Are you available? Then if you are available, are you responsive to the message? Because every time God speaks to us, Mungu akiongea na sisi, there must be a verb. There must be something to do. Lazima ufanye jambo fulani. Praise the Lord. Praise the Lord. And then, are you engaged to that your responsibility? Have you given yourself? Je, umejipeana? Bwana asifiwe. So the question that you need to ask yourself, do I hear God's word only, or do I allow God's word to change me? Because change, lazima pawe na partnership between you and God. Mungu anasema, chukua hatua kunielekea na mimi nitachukua hatua kukuelekea. You must take a step. So that it is a partnership. Any change that will happen, Any transformation that will happen in your life, there must be a partnership between you and God. Ni kama unajua kuna vitu naonanga saa ingine unaona mtoto anaenda university, anaona kuna a lot of freedom, freedom, freedom. Unajua lecturer anaingia anaingia pale anaongea ni kama ashikilii na hata hakuulizi wewe toka enda rudi. Nobody wants, hakuna mtu anakufikiria wewe. Hata ukitaka kulala kwa class lala kabisa, hawezi amsha wewe. Wewe uamshwe. Ukiona anakuamsha wewe ni mzazi mzuri, I'm telling you. But not just a spirit of a lecturer. Lecturer atakuja hapo aandikishe, aandike, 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 saa ya mtihani ndio mtangawanyikia hapo. So kuna mtu available kwa class, lakini huyu mtu ama in a university mtu ameingia, lectures zinakuja zinapita, yeye anjali, hiyo kitu ni ngumu, hiyo mambo si lazima. Mwalimu hata hana shida na wewe. Sasa siku ya mtihani ndio shida. Unajua niliona jamaa moja alisoma hapa KU for 4 years. Then baba yake akakusanya watu siku ya graduation. Anajua mtoto yake anaenda kugraduate. Akakusanya watu. Kumbe jamaa alipokuja alienda akachukua mama mzee ana watoto watatu. Na wakaanza kuishi na yeye. Pesa akitumiwa wanakula tu, anakula tu, anakula tu. Unajua lecturer hana shida na wewe. Wewe si umelipa school fee? Hakuna shida. Mama, baba analipa mtihani, kila kitu, kila kitu, jamaa hafanyi. So mzazi amekusanya manisani mbili na basi moja, akaleta majirani, marafiki, watu wa chama, wale wanaenda kanisa na yeye, wakuja graduation ya mtoto yao. Kufika akapata jamaa hayuko, kwa hiyo hakuna invitation, nothing, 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 nothing. Jamaa akamwambia baba yake, tafadhali tu naomba tu baba nikuambie ukweli. Sasa jamaa anaambia baba yake, unajua mimi please nisamee tu, sijui nini ilinishika hiyo miaka 4 nilikuja nikaoana. Alikuja akapata kamsia kama mwanamke ako na baby face, kumbe ajui kama ni mtu amekula chumvi yake. Akachukua kako Nairobi. Hii Nairobi ni msitu kubwa. Anafikiri ni kadogo, kumbe ni kamzee kana watoto nyumbani. So kabla hawajakuja kugraduate, kameleta watoto wote hapo, watoto wakubwa. Hey, jamaa akastuka, sasa nitaambia baba nini? Baadaye baba alipigwa na shock siku ya graduation. That's why nimesema ya kwamba freedom zingine unaonanga watu wanakuwa nazo. Somebody is available in the church, they do nothing. Lakini results after some years, mambo yanakujanga tu, unaona huyu haelewangwi, huyu ashikangi Biblia, huyu ashikangi mambo ya mtumishi wa Mungu, huyu. Because let me tell you something. What makes a difference is not your availability in the church. It is your commitment, your availability, your response to the message, and your engagement to do what God says. Sema amen. Sema amen. So number 2 category of believer ni wale wanaitwa shallow believers. Hao ndio Yesu anasema ile mbegu ilianguka kwa mawe. Mbegu ilianguka kwa mawe in verses 21. Yet hath he not root in himself, but endureth for a while. For when tribulation or persecution ariseth because of the word, by and by is offended.
Kuanzia mstari wa 20. Naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikiaye lile neno, akalipokea mara kwa furaha.
Akalipokea mara kwa furaha.
Lakini hana mzizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitukia dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno,
Yaani ikitokea shida kwa sababu ya lile neno.
mara huchukizwa.
Unaona, ndio unaona I said sometimes back, I remember kuna wakati tumefanya crusade hapa Bima Road. Tukafanya crusade. Na msichana mmoja akaokoka na alikuwa na mashida mengi. Kwanza number 1, angelala kwake na ni nyumba amekomboa. Number 2, akipata jamaa mwenye ameonyesha dalili ya kutaka kumuoa, things just go south, mambo inaharibika. So watapata wamepigana kwa njia haelewi nini nini. So baada ya msichana yule kuokokea pale kwa crusade, tukakuja hapa. And I remember nikang'oa yeye, pepo zilikuwa mbaya. Hai. Baada ya siku kidogo msichana ameanza kulala kwake. Alikuwa analala kwa jirani kabisa, rafiki yake, lakini ni jirani kwa plot tofauti, akawa hawezi lala kwake. So akaanza kulala kwake kidogo kidogo, akaja akapata jamaa na akakuja akaniambia, pastor, unajua sasa ni masiku kidogo tu baada ya deliverance, msichana akapata mwanaume, mwanaume amempenda, akamchukua akampeleka kwao, kila kitu, na wakaoana. Baada ya kuoana, baada ya muda kidogo ikawa hapati mimba, wakakuja wakiwa wawili, wakaniambia, pastor, ninaomba tu tusaidie, tumepambana kutafuta mimba lakini haipatikani. Hata wale wanaume wanapatiana mimba na anafikiri ni kawaida. It's not normal, my friend. Kupeana mimba. Na wewe mwanamke kupokea mimba ni kibarua, ni kazi. So akaniambia, pastor, tumeitafuta haipatikani. Msichana nikamng'oa mapepo. Jamaa kwanza mwenye alikuwa amemuoa akamchukua video. Nikaona akimchukua nikamwambia, don't try that. Sasa hiyo kila mapepo ikatoka. Baada ya muda kidogo akaniambia, hii imeingia. Haya, kwani imeingia rahisi aje? Ile mapepo ilienda. Sasa wakati wa Shakahola, unaona wakati kulisemekana mambo ya Shakahola, alitumana akasema, hata nimefikiria hata hiyo kanisa ni mambo ya mashakahola. Sasa unaona hiyo ndio Biblia inasema. Na kabisa na jamaa, even as we are talking, jamaa alifunguliwa milango hata hakaenda nje ya nchi. He is working there. Lakini hakukumbuka tena hii kanisa. Kwa sababu gani? Kwa sababu kumetokea neno tu Shakahola. Shakahola. Na akatumana, hii ni Shakahola, hii ni mashakahola. Na akaenda. Ndio Biblia imesema hapa, shallow Christians. Kwa sababu utapata vitu kwa mitandao, utapata na ziko kila siku zenye zinaongea kuhusu kanisa. That is why nimekuambia mtu wa kanisa, mtu ambao haendi kanisani asikufundishe mambo ya kanisa. Hakuna vile mrasta atakueleza mambo ya kanisa na yeye ni Rastafarian. What does he know about church? What does he know about Jesus? What does he know? Unajua ndio siku hizi watu wanasema Jesus is a fictional character. He has never existed. He's like the Spider-Man. No. Historia, unajua history, Spider-Man is not in history, in the books of history. Jesus is in the history, in the books of history because he existed. Huh? Bwana asifiwe. That is why unaona tuko na AD, tuko na BC. Because when Jesus came to the world, wakati Yesu alizaliwa, alimbadilisha historia. The history, historia inajua ya kwamba there is time before Christ and after Christ. Sema amen. Hey, sema amen. Sema amen. So, historia haiwezi andika uongo because historia ina document matukio yale yamefanyika katika maisha ya wanadamu.
Na mambo yale, yani matukio yale yamefanyika, vitu vile vimefanyika, scientifically can be proven. So Jesus is not a fictional character. Mwambie mwenzako Yesu si kitu ya kudhania. Mwambie mwenzako Yesu si kama Spider-Man. Yesu aliishi na Yesu yupo na Yesu atarudi kwa jina la Yesu. Sasa hapa ndio unaona Yesu anasema hapa, anasema hivi, wakati kumetokea Shakahola, watu waliacha kanisa. Anasema, oh, sikuwa najua, kumbe ni mashakahola wote. Unasikia mtu anasema hiyo shabalabalabala sharabarabara, hiyo ni nini, hiyo ni nini? Sasa unaona hiyo ni nini? My friend, sisi ndio tunajua, wewe hujui. Bwana asifiwe. Si kama kuna mtu uko hapa, uliwahi mtu anakuja anakueleza mambo ya mke wako, anakueleza mambo ya mtoto wako. Unaona huyu mtu ana kichwa yake iko na kutu. Mtu anakueleza mambo ya ule mtu mnaishi na yeye, wewe ndio unamjua ama ni yeye? Na mtu anakueleza na ako serious. So kuna vitu ambavyo watu ambao hawajaokoka, they cannot tell us because they are carnal. The things of God are spiritually discerned. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sema, I refuse to be a shallow believer. Sema, I refuse to be a shallow believer. Praise the Lord. So they receive the word of God with joy, but they have no depth. When trouble comes, they fall away. Their Christianity depends on circumstances. When things are good, they praise God. When trouble comes, they begin to ask, where is God? They need roots, not merely excitement. That is why Colossians chapter 2 verse 7, Biblia inasema we must be rooted and built up in God. Sema amen. We must, lazima tuwe na mizizi ndani ya Mungu na tujengeke ndani ya Mungu. Na tunajengeka kwa njia gani? The building blocks ni neno la Mungu. Sema amen. Ni neno la nani? La Mungu. Number 2, kuomba. When you give yourself, ukisoma kitabu cha Jude, iko na chapter 1 tu, verses 20. Inasema, building your most holy faith, praying in the Holy Spirit. That's why you need to desire to be filled with the Holy Spirit. Ili ukuwe na mizizi katika Mungu. Sema amen. Sema amen. Hatujakataa kuacha wokovu kwa sababu hatujaona shida. Tumezionea hapo, zikatatuliwa na Mungu na tukaendelea. Sema amen. Number 3 kind of a believer is what I call worldly believers. A worldly believer. In verses 22, Matthew 13 verses 22. Biblia inasema, he also that received seed among the thorns is he that heareth the word. And the care of this world and the deceitfulness of riches, kutafuta mali, choke the word, and it becometh unfruitful.
Naye aliyepandwa penye miiba,
Yeye aliyepandwa katika miiba,
huyo ndiye alisikiaye lile neno,
huyo ndiye alisikiaye lile neno,
na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno,
na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno,
likawa halizai.
likawa halizai. Siku za leo tuko hapo, tuko. People are no longer living by faith. Unajua kuwa na imani. That is why nimesema mimi naweza acha kazi yangu. For example, on Wednesdays, kwa sababu naendelea kuorganize ile free medical camp, ninaacha na natumia pesa yangu kwenda kutafuta madawa kwenda kutafuta nini. Hiyo siku siendi kazi. Najua ni kutafuta madawa, kutafuta unga, kutafuta mchele, watu wakuje wakule. Ninaamini, I myself ninaamini ya kwamba God has a plan for my life. Na hiyo siku ya Wednesday Mungu hatakosa kunilipa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God will pay me. Nawezekana sija show up kwa biashara yangu. I might have not gotten even a single shilling from my business. But I know one thing, that my God will reward me. Bwana asifiwe sana. So, wakati ambapo mtu anatafuta pesa kutoka Monday mpaka Wednesday na hawezi kuspare masaa mawili kwa sababu ya ibada, that is a worldly believer. Huyo ni Mkristo ambao ni wa dunia hii. Akili yake imejaa udanganyifu wa mali na shughuli za dunia hii, ambako mtu huyo akipatwa na shughuli za mazishi ataenda, hata matanga ataenda na atatumia pesa nyingi, lakini ibada haoni ikiwa it is not a must. Pastor, you know we are busy. Na kwa hivyo ni lazima tuelewe ya kwamba if we must become fruitful as Christians, we must not be worldly believers. We must begin to invest our time in God. Praise the Lord. Bwana asifiwe. So these people love God, but worldly priorities compete with God. Yani mambo ya dunia, yale mambo ambayo ni ya dunia yana compete na Mungu. And that is why unaona siku za leo tuko na Wakristo ambao wanaenda kanisani only wakati wako na shida. Nimesikia wanapeana chakula, wacha nikachukue chakula. Nimesikia hiyo siku watapiga shetani na radi, wacha shetani akapigwa na radi aniachilie. Yani mtu huyo anaenda katika ibada specifically because of their problems. Na nimesema siku zote, the time I got born again, we did not, hatukuenda kanisani kwa sababu ya shida. Tulienda tu kwa sababu tunapenda Mungu. We just went because we just want to worship God. We just want to be there. Tukue tu kwa uwepo wa Mungu. We just want to register our presence in God's presence because we knew that our God is better than 1,000 years ukitafuta kazi. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. And that is why unaona ya kwamba the more watu wanajituma, the more hawana kitu. The more watu wamekataa kutolea Mungu mali zao. Ukisema tu kanisa inahitaji fulani, una expect tu kuna drop, kuna mtu tu utamuona, kwa sababu unajua vizuri ya kwamba huyo, the cares of this world, akili yake imejaa dunia. So we must begin to think. And let me tell you something. Nimesema hii na unajua mimi huwa ninafanya ukombozi, huwa nang'oa mapepo. Mimi sijaribu kudharau huduma ya ukombozi, lakini kuna vitu hatukuona as we were growing. Mtu ameokoka, amezaliwa mara ya pili, akitolewa pepo, kuna vitu hatukuona. Lakini kwa sababu watu wamekataa kuinvest ndani ya Mungu, mapepo inaingia ndani yao na inatulia, inakaa hapo. Kwanza inasikia vizuri. Inakwambia piga makofi yako kwa ibada, wewe ukimaliza tutakunyonga usiku ushangae. Kwanza hiyo usiku ndio atakunyonga vizuri. Ndio majini inakulalisha kabisa. Kwa sababu gani? People don't want to give themselves fully to God. I will say, if you must be fruitful, lazima Mungu akusaidie. Ni lazima ukatae kuwa worldly believer. Lazima ukatae kuwa mtu wa kawaida katika ibada. Useme badala ya kuuliza kanisa litanifanyia nini, ujiulize, what can I do for God? What can I do for the church? Wewe huoni kama kuna vitu hapa unapata ya kwamba mtu anaweza kuacha ameosha sufuria zake mpaka zile zimetoboka mashimo na vikombe hazina mikono, ameosha kabisa, lakini Ikikuja siku ya kuosha kanisa tu, unapata ni ngumu sana kupata huyo mtu. Anaosha mpaka sufuria yenye imetoboka, hata haitumiangi. Kikombe yenye haina mkono ameosha na haitumiangi, haiwekeangi mtu kitu. Lakini huyu mtu ana muda wa kufanya hayo mambo yote. But when it comes to keeping the house of God, it becomes so difficult. Mtu anaweza akatumia mtu pesa ya matanga 5,000, 4,000 za pesa za ngone mwaitu, tuende tukaone mama yangu. Lakini inapokuja katika nyumba ya Mungu, they don't feel like doing anything financially, spiritually. They don't feel like investing in the house of God. That is why mapepo hayataacha kukaa katika mioyo ya watu. Lakini nakuombea katika jina la Yesu, may you be the wiser Christian. Ukuwe Mkristo mwenye akili. Katikati ya wengi ambao hawajali, wewe ukuwe mtu ambaye utakayejali. And you refuse to be a worldly Christian. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Whatever you do for God, chochote unafanya kwa Mungu, it is an investment. Utakipata kesho. Utakipata kesho. Na usikae ukikitarajia tu, eh? Unajua dunia inasema, okay, Mungu anasema seek me. Dunia inasema seek money. Mungu anasema give to God. Dunia inasema keep the money. Let me tell you something. Ni lazima Mungu atusaidie because I believe God. Na nimesema katika hii nyumba na nitasema mpaka ule mtu Mungu alinituma kwake afike. Kuna watu watatu Mungu anawafanya kuwa mamilionea. How I do not know. But kuna watu watatu watakuwa mamilionea as an example that God is a lifter of men. Tunasikia hata amen huwezi kusema juu uamini unaweza kuwa milionea. Eh? Amen ama amen? Oh. Sema amen ya nguvu. Praise the Lord. So I believe, ninataka niamini Mungu tu nipate huyo mtu, nipate hao watu ambao huyo mtu atajiachilia completely kwa Mungu. Because let me tell you, biashara moja Mungu akikuonyesha tu just one, your life can change in totality. Just one business, Mungu amekuongoza namna hii. Praise the Lord. Number 4 category ama type of a believer is kingdom believer. Hii ndio Yesu anaita the good soil. Matthew 13 verse 23. Matthew 13 verses 23.
Naye aliyepandwa penye udongo mzuri,
Naye aliyepandwa katika udongo mzuri,
huyo ndiye alisikiaye lile neno
huyo ndiye alisikiale lile neno.
na kuelewa nalo.
Number 1, na kuelewa nalo.
Yeye ndiye azaaye matunda,
Yeye ndiye azaaye matunda.
huyu 100 na huyu 60
Huyu 100, huyu 60 na huyu 30.
na huyu 30.
So unaona, it is our levels of understanding the word of God that determines our outcomes in life. Kuna mmoja anazaa 100 fold. Ndugu alikuja kama ako mbure, hana kitu kama huyo Ngodini nimesema. Unaona mtu ameendesha gari, amenunua shamba, amejenga kwake. Ai, huyu amepata 100, mwingine 60, mwingine 30. Amejua kuvaa, ameweka ka biashara hata kama kanang'ang'ana. It is our understanding of the word of God that determines the outcomes of believers. Hiyo ndio inatenganishanga. Praise the Lord. Kama vile unaona, unajua hata mwalimu shuleni wakati wa mtihani huwa anapima kuelewa kwako, your understanding of that particular subject. So hata katika maisha yetu hapa, how we serve God, how we progress in life, how we prosper in life, it is determined by our understanding of the word of God. Bwana asifiwe. Ninakuombea katika jina la Yesu, uwe the right soil, uwe mchanga mzuri utakayezaa matunda kwa jina la Yesu. Praise the Lord. Praise the Lord. So this is a believer God is looking for. A kingdom believer does not merely hear the word. He understands it. He does not merely understand it. He applies it. He does not merely apply it. He becomes fruitful. Yaani Mungu atafuti tu mtu mwenye ataelewa. Ni mtu atakayeelewa na kufanyisha kazi neno la Mungu aliyolisikia. Baada ya kulifanyisha kazi, I'm telling you the truth, your life will begin to change. And I pray for you, may your life begin to change. May you begin to be fruitful in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe sana. So the believer, a kingdom believer, ni ule mtu ambao umeweka Mungu mbele above everything. Lazima nipate muda wa Mungu. Unajua nilisema katika vitu zote, tukisema fungu la kumi, tukisema sadaka, tukisema matoleo yetu, people think about money. Watu wanafikiri pesa peke yake. Mungu pia anataka mwili wako autumie kuwa madhabahu. Ndio Biblia inasema ya kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kila hekalu lina madhabahu. So wewe Mungu anataka akufanye kuwa madhabahu. Kwanza akufanye madhabahu, uwe na moto wa maombi, uwe na moto wa kumtumikia Mungu, uwe na moto wa kumuomba Mungu, uwe na moto wa kusoma Biblia. Sema amen. Sema amen tena. Matthew 6:33. Seek ye first the kingdom of God and its righteousness, and all other things shall be added unto you. Nataka usimame kwa miguu yako kwanza. And I want you to open your mouth and I want you to declare. Tangaza huu mwezi, I will not be a normal Christian. I will not be a casual Christian. I will not be shallow. I will be a kingdom believer. Nitakuwa mtu ambaye atamwamini Mungu. Just stand on your feet and begin to pray. Just begin to pray. Tangaza katika jina la Yesu. Nataka nikupatie nafasi hiyo dakika 3 hivi uongee na Mungu. Just pray, just pray, just pray, just pray, just pray, just pray in the name of Jesus. Tangaza, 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 tangaza. I shall be a kingdom believer. Begin to pray, begin to pray. Open your mouth and pray. Tangaza, I will not be a shallow Christian. I will not be a casual believer. I shall not be a worldly believer. In the name of Jesus, tangaza katika jina la Yesu Kristo. Bikatala fagozi behavala bazara. In the mighty name of the Lord. Tangaza katika jina la Yesu Kristo. Tangaza katika jina la Yesu Kristo. I will not be a casual believer. I will not be a casual believer. I will not be a worldly believer. I will not be a shallow believer. I shall be a kingdom believer in the mighty name of Jesus. Tangaza, I shall be a kingdom believer in the name of the Lord. Seeking God first, seeking God first, making God my priority in life in the name of the Lord. Kwa muda wangu, because I want to be a fruitful Christian. I want God to help me and to use me as his battle axe to fight every battle, to overturn every plan of the enemy in my life and in my family in the name of Jesus. Just open your mouth. Tangaza katika jina la Yesu. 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 I will not be a worldly believer. I I will be a kingdom believer in the mighty name of the Lord. Kwa jina la Yesu Kristo, I shall be fruitful. I shall be fruitful in the word of God. I shall be fruitful in my prayer life. I shall be fruitful in the mighty name of the Lord. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, in the name of the Lord, ask the Lord to restore every broken altar of prayer in your life. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Whatever is in the place of God in your heart, command that power, command that power, command that power to release your life. Command that power to release your life. Command that power to release your life in the mighty name of the Lord. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe mwambie tu Mungu siku ya leo, in the name of the Lord, release fresh fire upon my life. In the name of the Lord, breathe unto my life fresh fire, fresh fire of worship, fresh fire of prayer in the mighty name of the Lord. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Tangaza katika maisha yako, tangaza katika maisha yako. In the name of the Lord, I will be a kingdom believer. I will seek God first. I will make God my priority in the name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of the Lord. Nataka tu uombe, mwambie Bwana, chochote kimezuia maisha yangu kuenda mbele katika wokovu wangu, chochote kimezuia maisha yangu kuenda mbele katika mambo yangu, Bwana naomba siku ya leo, let your power, let your power, let your power come upon my life today. In the name of the Lord, fresh fire upon my life, fresh fire in my heart, fresh fire. Irakoza rabababa, riakata labababa, rikatalovahande, rikatalalababa. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Let every power of darkness, let every power of darkness, makorie vedahazo, rikakaparababa, rikatalalababa, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, maombi yangu Bwana yakapata kufunguliwa, uweza wangu Bwana wa kukuabudu, maana siwezi bila wewe. Yesu, naomba msaada wako, naomba msaada utokao kwako. Rika kaparakadoza, rika koporodoba, rika kataria badazo, rika kakarabaga, rika korabababo, rika tarabababa. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sema, ewe Bwana, ninaomba siku ya leo uniwezeshe kusimama upya. Ninatubu mahali popote ambapo nimekuwa mtu kama mtu wa dunia kwa masuala ya imani yangu. Baba, naomba unisamehe na unitakase katika jina la Yesu. Kila mafundisho yaliyonirudisha nyuma, Baba, naomba ukayaondoe katika moyo wangu katika jina la Yesu. Kuanzia leo niwe Mkristo mwenye matunda katika wokovu wangu, nipanuliwe mipaka yangu. Kuanzia leo hata utumishi wangu uwe wa tofauti katika jina la Yesu. Kila vita ya rohoni ninaopigana na inaokataa kuisha, siku ya leo ikafike mwisho, ikafike mwisho. Sema, natangaza damu ya Yesu, natangaza damu ya Yesu katika madhabahu yangu ya maombi kwa jina la Yesu.
Maombi yangu yafunguliwe, yafunguliwe, yafunguliwe kwa jina la Yesu. Chochote nilikula kwa ndoto na siku ya leo kimezima maombi yangu, Baba, naomba kwa jina la Yesu kikachomeke na moto, kikachomeke na moto. Kila magonjwa yaliyekuja kupitia ndoto, kwa sababu roho yangu haina nguvu, siku ya leo ninaomba hiyo ugonjwa ichomeke na moto, ichomeke na moto. Mishale ya magonjwa, mishale ya umaskini, mishale ya visirani, mishale ya kukataliwa, mishale ya kuonewa, haribika, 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 haribika kwa jina la Yesu. Hebu inua mikono yako, tunataka tu uombe. Kama kuna kitu kinakufunganga, wengine mnaotanga ndoto mbaya usiku, nataka ufungue kinywa chako, and I want you to declare, tangaza moto wa Bwana ukufunike, tangaza moto wa Bwana ukufunike, tangaza moto wa Bwana ukujaze, tangaza moto wa Bwana ukujaze katika jina la Yesu. Tangaza kujawa na moto wa Bwana, fresh fire, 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 fresh, fresh fire, fresh fire. Tangaza fresh fire, fresh fire, fresh fire in the name of Jesus. Tangaza fresh fire, fresh fire, fresh fire. Wengine hapa umejipata unakasirika kasirika tu bure, unakasirikia mke wako, unakasirikia mume wako, unajipata tu na hasira ambao si za kawaida. Nataka uongee na Bwana, mwambie Bwana, kila pando mbaya limepandwa katika moyo wangu Bwana, la kutokuwa na msamaha, la kukasirika ovyo ovyo. Baba, siku ya leo ninaomba likapate kung'olewa, likapate kung'olewa, maana Bwana umesema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litakwenda kung'olewa. Tangaza kung'oka kwa kila wazo mbaya, tangaza kung'oka kwa kila wazo ambao si la Mungu katika jina la Yesu. Open your mouth and pray. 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 Tangaza katika jina la Yesu kila pando ambao si la Mungu, udhaifu, unyonge wa maombi, unyonge wa kusoma neno la Bwana, unyonge wa kuingia kwa ibada, mwambie Bwana ikapate kung'oka. Lord, I receive fresh fire. I receive fresh fire. Tangaza katika jina la Yesu, I receive fire, fresh fire. I receive fresh fire. I receive fresh fire in the mighty name of the Lord. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tangaza fresh fire, fresh fire, fresh fire, fresh fire, fresh fire. Tangaza fresh fire in your heart, in your life, in your spirit, in the name of the Lord. Hiyo kitu ambao kinakuzuianga kusikia maombi, unasikia ni ngumu kuomba, unasikia kusoma Biblia, unaona ni ngumu, unasikia kwenda kwa ibada inakuwa ni ngumu. I want you to open your mouth and talk to God. Mwambie Bwana, let that fire, let the fire of the Holy Spirit be restored unto my heart, unto my life, in the name of the Lord. Nataka kuwa na matunda katika wokovu wangu. Nataka kutumikia Mungu katika jina la Yesu. I want to do exploits for God in the name of the Lord. In the month of August, Lord, restore my fire, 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 restore the fire of prayer, restore the fire of reading, studying the word of God. Restore the fire, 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 restore the fire. Mwambie Bwana arejeshe. Kuna watu hapa ni watumishi wa Mungu, unahitaji Mungu arejeshe moto, arejeshe moto, arejeshe moto, arejeshe moto.
Karida katatata rika karada baba, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, let there be the restoration of the fire of God, the fire of God, the fire of God. Kalula katala rika kagababa rika kabarababa, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Restoration, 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 restoration of the fire of prayer, the fire of serving God, the fire of being a kingdom believer, the fire of being a kingdom believer. Tangaza katika jina la Yesu. Tangaza katika jina la Yesu. Tangaza katika jina la Yesu. I shall be a kingdom believer. I shall be a kingdom believer in the name of the Lord. Katika jina la Yesu. Na kila uweza wa pepo, yale madhabahu yaliyonifuatilia, yaliyofunga nafsi yangu, madhabahu ambayo yamekataa kukiinuka mtumishi wa Mungu katika nyumba ya mama yangu, siku ya leo yakapata kuharibiwa, yakapata kuharibiwa, yakapata kuharibiwa. Prayer, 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 prayer. Omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu, omba katika jina la Yesu. Prayer now, prayer now, prayer now, prayer now, prayer now. Sema kila madhabahu yaliyo katika nyumba ya mama yangu yanayokataa kipawa cha Mungu kikifanya kazi ndani yangu, siku ya leo, wewe madhabahu ya nyumba ya mama yangu na ukoo wetu, na kuamuru chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Enyi maadui wa huduma yangu, siku ya leo, fire, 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 fire. Sema, I destroy you in the name of Jesus. Release my prayer life. Release my prayer life. Release the gift of the Holy Spirit. Release my ministry in the name of Jesus. Release my family. Release my prosperity in the name of Jesus. In the name of Jesus. Nataka uombe na ukatae kile ambacho kinakulanga pesa, kinakulanga matunda ya kazi ya mikono ya watu katika hiyo mboma, kinachosema hautajenga kwenu, kinachosema hautawahi pata shamba, kinachosema hautafanikiwa. Mwambie Bwana, I must be fruitful because I'm a child of God. In the name of Jesus, let that devil know. Wacha huyo shetani ajue ya kwamba nitafanikiwa kwa msaada wa Mungu. For those who know their God shall grow stronger. They shall do exploits. Exploits is my portion. Exploits is my portion. In the mighty name of the Lord. Exploits, roho ya kufanya vyema kuliko ndugu zangu, kuliko dada zangu, kuliko watu wale walionitangulia. Baba, siku ya leo ninaomba katika jina la Yesu, roho ya kufanya vyema, roho wa kufanya vyema, roho wa kufanya vyema akafanye kazi, roho wa kufanya vyema katika maisha yangu, roho wa kufanya vyema katika maisha yangu. Baba, siku ya leo wacha roho wa kufanya vyema akapate kuwa katika maisha yangu. Rika kadorobozona, rika kodina mabondo, rika karabababo, rika korabababa. Somebody pray. Wewe omba tu, amini Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ukikalila makadara, rika kababababa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuza hiyo mafuta na uombe, mwambie Bwana katika jina la Yesu, roho ya kufanya vyema napokea, roho ya kufanya vyema napokea, roho ya kufanya vyema, roho ya kufanya vyema napokea, roho ya kufanya vyema.
Amini Mungu, roho ya kufanya vyema, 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 roho ya kufanya vyema. Guza hiyo mafuta na uombe, mwambie Bwana, ninapokea roho ya kufanya vyema, ninapokea roho ya kufanya vyema. Ninavunja madhabahu ya mabaya, ninavunja madhabahu yao, ninavunja madhabahu yao, ninavunja madhabahu yao, ninavunja madhabahu yao. Karabababa, karipapalakatala, rikatararaba. Omba, omba, mwambie Bwana, napokea roho ya kufanya vyema. Makoloboza, makatalababa, magonjwa ya ukoo, every circle of sickness and disease, I terminate you right now. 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 Achilia nerves zake, achilia pressure, achilia nerves, achilia pressure, achilia, achiliwa. Kakalababa, kakalababa, kakolababa, mshale wa ugonjwa, toka na urudi kule ulitoka, toka na urudi kule ulitoka, toka na urudi kule ulitoka, toka na urudi kule ulitoka. Omba, omba, kataa, punja, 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 punja mishale yao, punja, punja mishale yao, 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 chomeka na moto. Waliokamata yeye, waliokamata ndugu zake, waliokamata wazazi, I command you, loose now. Chomeka na wachilie. Achia, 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 omba, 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 roho kufanya vyema, roho kufanya vyema. Ha, bakalabagara masokolo baba baba, waliokamata watoto wa mama yako, waliowakamata wawaachilie, wawaachilie. Chomekeni, chomekeni, chomekeni na moto, chomeka na moto, chomeka na moto, chomeka na moto. Punja uwezo wako, punja uwezo wako, punja uwezo wako, punja uwezo wako, punja uwezo wake, punja katika jina la Kristo. Karababababa, rakapabababa, rakoparabababa, rikatarababa. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, you are powerless. Loose this man, loose this man, loose this man, loose this man. Nyinyi mnaokataa, mnaokataa, mnaokataa kufaulu, mnaokataa kufanikiwa, I command you, loose in the name of Jesus, loose in the name of Jesus, loose in the name of Jesus, loose in the name of the Lord. Chomeka, toka mshale wa pepo, toka mshale wa pepo, toka mshale wa pepo, toka mshale wa pepo, toka mshale wa pepo mbaya, toka mshale wa pepo mbaya. Oh yes. Somebody pray, somebody pray, somebody pray. Wacha mshale wao ukangoke, ukangoke. Oh, prayer, prayer, prayer. Every power, mapambao, madhabahu yao yanao resist kufaulu, chomeka na moto, punja mapepo, punja kazi yao, punja madhabahu yao mbaya, punja madhabahu yao mbaya, punja madhabahu yao mbaya. Kabosala baba, hey reka baba baba, loose now, chomeka na wachilie, chomeka na uondoke, uondoke na uende, na uende, na uende, na uende, chomeka, chomoka kwa jina la Yesu Kristo. Ha, shalakala baba, rekapola baba, reke para baba baba, fungua, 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 fungua. You are powerless now. Shakala baboza, rekatelemoza, mashakala baba. Katika jina la Yesu, sema kila agano la uharibifu katika nyumba yetu isiyotaka watu wafanikiwe, siku ya leo achilia, achilia, achilia. Sema, Bwana Yesu, mimi ni wako, ninahitaji msaada, nahitaji nguvu zako. Kuanzia leo nitakupatia nafasi ya kwanza katika moyo wangu, kwa moyo wangu, kwa matendo yangu, kwa mienendo yangu, kwa kazi za mikono yangu. Na naomba Bwana unibariki na unisaidie na uniondolee madhabahu ya kutokuwa na matunda katika maisha.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, nakuomba kwa sababu ya watu wako, neema yako na mkono wako uwe juu yao, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Oh, shalabababala rika molobo kazondele babuku dubirika boza zadina faroza ziko rebosh ilabadahande riko polova zuka shukabadipa kazeko rekabwala, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Baba, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Baba, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, unaweza Bwana, Baba, wanaweza, unaweza Bwana,
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza,
unaweza Bwana, unaweza,
unaweza Bwana.
Wewe wakomboa, wakomboa Bwana, wakomboa, wakomboa Bwana, wakomboa, wakomboa Bwana, wakomboa, wakomboa Bwana. Unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana, unaponya, unaponya Bwana. Baba, nakuinua, nakuinua Bwana, nakuinua, nakuinua Bwana, nakuinua, nakuinua Bwana, nakuinua, nakuinua Bwana. Sema, I declare that August shall be my month of divine favor, open doors, restoration, and uncommon breakthroughs. In the name of Jesus, what was delayed, I command it to be released. What was lost, I command it to be restored. And what was impossible must become possible. In the name of Jesus, I shall end this month with my testimony. I refuse to end the month of August with regret, frustration, empty-handed. In the name of Jesus, I shall testify of the goodness of the Lord in the month of August. In the name of Jesus, in the name of Jesus, I refuse to end this month in frustration, failure, rejection, and empty-handedness. In the name of Jesus, I shall receive my testimony. I shall testify of the goodness of the Lord. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Hebu weka mikono yako juu. Thank you, Lord Jesus. I declare the month of August shall be your month of divine favor, open doors, restoration, and uncommon breakthroughs. What was delayed shall be released. What was lost shall be restored. And what was impossible shall be possible. You shall not end this month empty-handed. You shall testify of the goodness of the Lord in the name of Jesus Christ. And so shall it be in Jesus' name. Somebody shout amen. Somebody shout amen. Sema, I shall not end this month empty-handed in Jesus' name. Sema, sitamaliza mwezi wa 8 mikono mitupu katika jina la Yesu. Sitamaliza mwezi wa 8 mikono mitupu katika jina la Yesu. Ongeza makofi yako kwa Yesu.